Did you even love Singeli before?
I came to Tanzania, I didn't know about Singeli, and I came here and I felt like, wow, this is a big new chapter.
Oh yeah.
I want to open this, I want to experience it.
Oh yeah.
Yes.
So what was the hardest part during the making of the video, during the studio session? The hardest part, yeah.
The hardest part of making the video, it was just the Tanzanian time, I guess.
Oh yeah?
Yes.
How about studio session? Cramming the words maybe, was it hard or was it just like normal?
The world?
The word, the Singeli, the Swahili word, pronunciations.
So for me, the singing is okay because I have a good learner always next to my side, my teacher, my personal teacher.
Oh yeah.
Yes, I do my best.
Oh yeah. So do you believe that this Singeli maybe will bring Grammy Awards in Tanzania through Singeli music? Do you even believe that?
I think so. I think so. I think so that Singeli is going to the world.
Oh yeah.
Yes, we can do something.
Oh yeah. So
And if we push the international collaboration, it's going to be.
oh yeah. Nice one. Anasema hivi Singeli inaweza ikaleta Grammy if we push it, tukipush to the limit huko, tukipeleka mbele kabisa. Mzee wangu, ilikuwaje mpaka ukamconvince mkafanya Singeli?
Baba. Ah, kwanza kabisa haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa sababu mara ya kwanza, kwa sababu tuliingia studio tukarekodi ngoma moja, lakini haikuwa singeli, ilikuwa ni Afrobeat. Lakini nikakaa sasa nikaona ili tulete kitu cha tofauti inabidi huyu tumuimbishe mziki tofauti ambao yeye hajauzoea, si ndio? Kwa hiyo nikaona hapa mziki ambao tofauti wenyewe ni singeli.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikamshirikisha kwanza, nikamwambia unajua hapa nyumbani tuna mziki huu hapa, hii ndo identity yetu na tunayo slogan hii hapa, Singeli to the world.
Yeah.
Na wewe ukifanya kwanza kabisa utaandika historia, mzungu wa kwanza kufanya singeli, lakini pia itakuwa ni kitu cha tofauti, kitu kipya.
Hivi ni mzungu wa kwanza kufanya Singeli?
Yes.
Hakuna ambaye wewe kufanya Singeli mzungu.
She's the first one.
Oh my God.
Yes.
Noma sana bana.
History written.
Oya, wazee wa kukeep records bana, kwenye kile kitabu cha Guinness World Records tuandike mzungu wa kwanza kufanya Singeli.
Kufanya singeli Luciana Sky.
Noma sana. Would you allow your boyfriend to know the password of your phone, password, bank account passwords? Would you allow that? How does he know the password?
Yes.
The bank account password too.
Yes.
Yay. Phone password.
He knows. Do you know my phone password?
Maybe if I forget it's one later or two.
Yes. But
But if I think it clearly I can remember.
The level ya kupendana ni iko kubwa sana.
it's okay.
Kwa sababu hata yeye pia anajua password zangu, so.
I think, but I know his password. Yes.
So do you read the messages, the direct message on Instagram? Some girls are chipping in like, oh, you know, I love you.
I could read it, but I don't need to read it
Why do you think you don't need it? You don't need to do that.
because I know this man loves me
Oh yeah. Mzee wangu umepata jiko hapa.
and this love is strong.
Oh, inabidi ufanye namna.
Kweli bana. Bana akakufuata ndugu yangu, kwani ubaya wewe ukiwa hata mshenga?
So mimi kwanza mimi nitakuwa MC on that day. I'll be MC kwenye ceremony yenu. Sawa? I'm here. Nimebook kabisa, nishafanya booking very early.
Good, good.
MC huyu hapa tunaye MC tunaye bado tarehe ya harusi.
MC niko hapa kabisa. So tarehe lini itakuwa harusi?
To be announced soon.
Inshallah, safi sana.
Soon.
Oya, chapa maneno pia inahusika time kama hii hapa. Let's do this really quick. Kutoka mitandao yetu ya kijamii, kutoka Facebook, Instagram na X. Password ya simu yangu. Ibra anasema password ya simu yangu ilinigombanisha na mpenzi wangu. Abuji kutoka IG anasema password ya simu yangu naijua mwenyewe. That's fine man. Kutoka X Lea anasema password ya simu yangu ni ulinzi wa simu yangu. Mzee wangu wewe vipi kwa upande wako hapo? Travis Scott au A$AP Rocky fulani hivi. What do you think? Mpenzi ako na microphone yake.
Naam. Au
So unadhani ni sawa kuwa na password yako?
ni sawa kutokana na jinsi ambavyo love ya mtu kwamba mmeridhiana kihisia, kimoyo, hivyo ni kawaida mbona.
Okay, nice one. How about you my brother? And is it okay mpenzi wako kujua password yako? Grab this microphone.
Sawa, mpenzi wako kujua. Kamzozo. Ah, Titi. Nice one. So, tuna sign out kwa time yetu imetukimbia kidogo na sisi tumekuwa late. So what the next project? Are you going to do another Singeli version or coming back to Afrobeats and other genre?
Who wants to answer this question?
Of course it's you.
Oh, it's me. Okay. Yes. So you can stay tuned, of course. There's coming some Singeli. Yes.